Ya Simba Day hata hii atakayeiona, watu wa Simba Burudani ya Arusha, watu wa Simba Burudani ya Arusha, hatupokei simu ya aina yoyote mtu anayesema anaenda Simba Day, kwa sababu magari yote yamefurika, hata nafasi ya kukaa sisimizi hatuna. Yaani hata kwenye keri hapa kumweka mtu hatuna. Imagine siku, yani magari ninavyozungumza yamejaa jana. Sasa hivi tunachokizungumza ni siku mbili kabla ya sherehe yenyewe au tamasha lenyewe. Unaiona tayari magari yote yamejaa. Sasa hivi tuna gari zetu 7 ambazo zimesimamia kucha, hazina mbambamba. Zinasubiri kwa ajili ya safari. Hatuanzishi gari nyingine kwa sababu sisi program zetu ni kubwa. Hapo hapo tunapozungumzia mambo ya Simba Day tayari tumeshaanzisha mkeka ambao sasa hivi gari ya kwanza imeshajaa wa kwenda kwenye dabi tarehe 16. Imagine tunaenda kwenye tarehe 10, tunaangalia game, tunarudi tarehe 11 tuko Arusha, Mwenyezi Mungu akijalia. Alafu tarehe 15 saa 10 tutakuwa tunaondoka katika viwanja vya pale CCM mkoa, tunakwenda katika dabi. Imagine ni kitu cha aina gani? Yaani kwamba sisi tunaonesha kwamba kwa moyo mmoja kila mtu anaamini Simba Sports inakwenda kufanya mambo makubwa. Kwa nini inakuwa hivyo? Simba Day ya msimu huu itakuwa ni nzuri zaidi. Niulize ni kwa nini? Simba Day ya msimu huu itakuwa ni bora zaidi kwa sababu unajua kitu kizuri unaanza kukipima kuanzia chini. Yaani namna tiketi zilivyonunuliwa, sold out ziko nyingi. Labda nisijaingia katika mtandao wa kijamii kama lisaa moja lililopita, lakini tiketi za mzunguko ndo zilikuwa zimefikia asilimia 80. Platinum sold out, VIP A sold out, VIP B sold out, Tanzanite sold out, VIP C sold out. Yani uwanja mzima wa Benjamin Mkapa wa watazamaji 60,000 ni kwamba walikuwa wamebakia watazamaji kama 200 tu ambao wanatakiwa kukamilisha ile sold out ya mzunguko ili kuwe kumefurika na kwa Mkapa pawe hapana nafasi. Yani ina maana hata kesho kutwa hiyo Jumatano mageti yatakavyokuwa yanafunguliwa ni kila mtu kuwahi kwenye siti yake. Kwa hiyo Simba Day ya msimu huu itakuwa ni zaidi ya ubaya ubwela. Yaani itakuwa zaidi ya burudani kwa sababu tuna watu wakubwa ambao watakuwepo katika tamasha, lakini sisi kama watu wa Simba Burudani pia Arusha tunakwambia hii ni hatari kwa sababu tuko katika uongozi mpya ambao umechaguliwa na mambo yetu yameenda kikubwa kikubwa. Mbaya zaidi ninavyozungumza na wewe sasa hivi ni kwamba nimetokea maeneo ya Posta Arusha, pale maeneo ya Clock Tower. Jezi zetu mpya zimeingia nyingine. Yaani kuna watu walikuwa wanalia mjini hamna jezi nyekundu, jezi nyekundu. Na wahakikishia watu wa Arusha kwamba jezi nyekundu mzigo mkubwa umeshuka. Kikubwa ni kuweza kuwasiliana na tawi. Yaani sio kwamba umeshuka kila mahali, mzigo umeshuka ndani ya tawi la Simba Burudani. Yaani kwamba jezi nyekundu sasa hivi pia nazo zinapatikana, zitakuwepo. Kwa hiyo watu wa Simba wanatakiwa kujiandaa, wakae makini, vaa jezi yako. Anayekwenda kwenye banda, we nenda kwenye banda. Nenda kwenye banda umiza. Ukiwa na jezi yako mpya inakuwa ni ngumu sana mtu wa Simba. Unaenda kwenye banda umiza alafu umevaa jezi ya zamani. Haiwezekani. Vaa Betway, mvae Jayrutty, vaa za kuskani. Sisi sasa hivi tunajua hivi. Umemsikia Ahmed Ally alichokizungumza? Anakwambia hata sasa hivi akipata binti anatakiwa mskani. Yaani tunaskani kila kitu. Brother, sasa hivi hapa penyewe ulivyo ni hoji. Kwanza niliskani ndo nikakubali kukaa hapa na kuzungumza. Kwa hiyo kila kitu ni cha kuskani. Kwa hiyo shabiki wa Simba, unawezaje kuisupport Simba? Unawezaje kwenda kuonekana ukiwa mshabiki wa Simba? Vaa jezi yako. Usivae tu jezi ili mradi jezi. Vaa jezi ya kuskani. Vaa jezi ya kuskani ya Simba ambayo ni bonge la jezi. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na jezi yetu inajulikana imetengenezwa wapi. Ukiskani itakuonyesha imetengenezwa wapi, nani ameitengeneza na Simba inaiuza kwa gharama gani. Utagundua unalipa hiyo hela. Kwa mfano sasa hivi tunauza jezi 45,000. Jezi 45,000 unaangalia asilimia ngapi zinaenda katika club, asilimia ngapi zinaenda katika mwekezaji, hivyo. Lakini wenzetu wana jezi zao, wanaskani mfuko ambao ukienda sokoni ukitia viazi unachukua pale kwenye barcode yao unaskani na bado tu inakuletea Yanga. Yaani ni mfuko ndio unao uskani, hauskani jezi. Kwa mfano jezi ya Simba unaskani nguo yenyewe. Yanga unaskani mfuko. Sasa hivi ule mfuko mimi nikiuchukua nikaenda kununua magimbi pale sokoni, nikafunga, nikarudi nikakupa simu yako nikakwambia brother scan hapa kwa sababu barcode iko. Unaskani inakuonyesha ni jezi ya Yanga. Yaani tumewapita mbali sana kwa ujumla. Kwa hiyo shabiki wa Simba unatakiwa kuisupport timu yako kwa moyo mmoja. Kama huna uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa, Baki Arusha, baki mahali uliko kwenye banda umiza, vaa jezi yako mpya. Namna moja ama nyingine ya kuifanya Simba ipate mapato ni kununua jezi. Kwa shabiki yoyote, namna yeyote pekee ambayo ipo ya kuifanya Simba ipate mapato ni kununua jezi. Na nakuhakikishia katika upande wa jezi msimu huu tutawapiga sana, kwa sababu hakuna yani sasa hivi hata yule mbibi ambaye hana simu kubwa akija anakwambiaje, kijana wangu nataka jezi. Jezi ya rangi gani bibi? Jezi ya rangi nyekundu, ya rangi ya blue au rangi nyeupe? Haya, hii hapo bibi. Unampa jezi, lakini atakwambia kijana wangu naomba uniskanie. Ina maana wale wanaotengeneza feki kule hazitauzika.